Ni siku ya Ijumaa ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Uhali gani mpenzi mtazamaji? Ninatumai kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama mahali popote pale. Siku ya leo utakuwa unamalizia shughuli za hii wiki, utakuwa unafunga pale mambo ya ofisi yako, yaani tu utakuwa na siku njema, utakuwa na siku ambayo imebarikiwa, maana baraka tunaanza kuzichotea hapa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini kwamba wewe umejiandaa kabisa ili ukaweza na kupokea hizo baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo tunaletewa na mtumishi wake Reverend Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate, Machakos Sub Headquarter, ambapo ninatumai kwamba hizo baraka utaweza na kuzipokea kwa wingi, maana wewe upo tayari. Ulikuwa unajiuliza kipindi kitafikaje, kitafika saa ngapi, asubuhi itafika namna gani ili nikaweze na kuyapokea. Basi imefika, na hayo ulikuwa unakusudia kupokea utaweza na kuyapokea.
Ndugu zangu na dada zangu, katika jina la Yesu Kristo naomba kuwasalimia. Amjambo. Nawakaribisha katika mahubiri ya siku ya leo, mahubiri ambayo Mungu angependa uweze kuyasikia, manake yuko na jambo nawe anataka kulitenda kwako. Kwa hivyo karibu, karibu tuweze kuandamana pamoja. Basi naenda kusoma neno la Mungu kwa waraka wa Paulo kwa Wakorintho, ni sura ya 6 mstari wa 18, 17 na mstari wa 14, 17 na 18, na nitasoma katika jina la Yesu. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? 17. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msinguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tuombe. Jehova Mungu, ni jina lako kuu na safi. Unapoketi mahali ambapo pameinuliwa juu zaidi, tuaja mbele zako tukiomba uongozi wako na ufunuo wako, tukiomba pia msamaha kutoka kwako Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambaye unatuelewa zaidi mioyoni mwetu, rohoni zetu, hata katika mafikira yetu. Katusaidie na ukatuongoze. Kwa Yesu Kristo tunaomba, amen. Neno ile tutakayokuwa nayo siku ya leo ni kujua ama kukumbuka kana kwamba hatupasi kufungiwa nira na wenye dhambi. Tusifungiwe nira na wenye dhambi. Hayo maneno mtumishi wa Mungu aliweza kuongea na Wakristo wa Wakorintho, akiwapa tahadhari, manake walikuwa wameokoka, walikuwa wameacha dhambi, walikuwa wameamua kumwishia huyu Mungu.
na Yesu ambaye ni Mwokozi wa maisha yao. Lakini mara kwa mara kukaonekana kwao wakiacha ule utukufu waliupata kutoka kwa Mungu, wakianza kuchangamana na wale watu wengine. Na nikisema nuru na giza asiendi pamoja, asiambatani. Manake mtu ambaye ameokoka na mwingine hajaokoka, mtu ambaye ameacha dhambi na mwingine hajaacha dhambi. Nitoe mfano, kuna wale watu wanavuta sigara, ukiacha na uanze kukaa na wale watu wanavuta sigara, hatimaye utajipata tena umeanguka kwa hiyo dhambi na umeirudia tena. Na hiyo sio dhambi peke yake, dhambi zote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia imesema usifungiwe nira na wenye dhambi. Kwa hivyo ukitoka katika dhambi, jaribu sana uwe umetoka na umeacha dhambi, isipokuwa ukitumwa na Mungu kwa hao wenye dhambi. Nikitoa mfano tena, huyu Paulo kuna wakati alikuwa anaitwa Sauli, mtesi wa watu wa Mungu. Alipoitwa na Mungu kwa siku tatu akawa aoni, na ya tatu hakika akaombewa Neemia mpaka akaamka akaona, na hapo hapo alitumwa kwa wale watu alikuwa anawatesa, na alienda akapata wengine walikuwa wanatesa watu, na pia siku moja aliteswa. Kwa hivyo nimekuambia, isipokuwa utumwe na Mungu, kama vile Paulo alitumwa na Mungu tena akahubiri lile neno kule, lakini kwenye alipitishwa, Mungu alikuwa na ushahidi kana kwamba hawezi akarudi tena dhambini. Kwa hivyo ujue nuru na giza asiendi pamoja hata kamwe. Manake wakati huu ni mchana na usiku unakuja, na hakuna mchana utaweza kupatana na usiku hata kamwe, kulingana na uumbaji wa Mungu. Kwa hivyo ujue, endapo umeokoka na unatembea katika nuru, usirudi tena dhambini. Hiyo ni giza, manake nuru haitaenda pamoja na giza, manake ule wokovu ni nuru yake Yesu Kristo. Na hakika ile dhambi ndiyo giza totoro ile watu wanaishi katika ulimwengu huu wote wengi. Na maandiko yanatuambia hivyo, yakikukumbusha, yakinikumbusha kana kwamba sisi ni hekalu la Mungu na tumeona huyu Mungu ukaa ndani ya ile hekalu, na Roho wa Mungu hivyo hivyo, na Yesu Kristo hivyo hivyo. Kwa hivyo, kwa maana umewakaribisha, usirudi tena dhambini. Ukirudi pia huyu Mungu akai gizani, akai katikati ya dhambi. Kwa hivyo Biblia inasema tokeni katikati yao. Unapaswa kujitenga endapo wewe umeokoka, endapo umeacha dhambi, endapo umeamua kuishi na kuenenda na kutembea pamoja na huyu Yesu, jitenge na uovu wowote ule. Usiseme hii ni dhambi ndogo. Dhambi zote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, ndugu yangu mtazamaji, Biblia sijui kama inakuelea. Mungu huyu na huyu Yesu na huyu Roho wa Mungu anakuita akikwambia toka pale umeenda, hautasaidika pale, utakufa pale jamani, na utakufa kabla ya siku zako asijafika za kifo. Kwa hivyo, kwa nini ukufe mapema? Si utoke katika dhambi, si utoke katikati ya wenye dhambi na uje kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo tutoke katikati yao, na tukiisha toka, najua ya kwamba huyu Mungu ametuambia katika mstari wa 18, Tukitoka atakuwa baba yetu. Akina baba nje, Mungu amesema ukitoka katika dhambi, katikati ya wenye dhambi wanaofanya maovu, ukitoka pale na uje kwake huyu Mungu, amesema atakuwa baba yako. Wewe baba, Mungu atakuwa baba yako. Yes. Hauna furaha hata kamwe. Ikiwa utamuishia Mungu, wanakuita baba. Na hakika kuna Baba Mungu ambaye atakuwa baba yako. Kwa hivyo katika uongozi wako pale nyumbani, Mungu akiwa baba yako, hautakosa riziki ya watoto wako, hautakosa pesa za karo, hautakosa hata chochote kile. Maanake baba yako ambaye amekuita ukaitika na ukaamua awe baba yako, yuko na kila kitu. Yes, kinapatikana kwake. Kwa hivyo baba na mama, watoto, ndugu na dada, jirani, marafiki, njooni kwake Yesu. Tutoke katikati ya wenye dhambi. Tutoke hapo kwa shetani. Mwingine akakwambia usikube bure tu, enda uchukue upate maisha ya raha, ustarehe kwa muda. Hata ukienda umeachia watu wako mali ya aina gani, itaisha bila uliipata, unaacha taabu. Kwa hiyo ni heri utoke katikati ya hao watu wanaokuconvince na umkubali huyu Mungu Baba ambaye amesema atakuwa baba kwetu, nasi tutakuwa watoto wake, na sisi wote pamoja, Mungu wetu na baba yetu, tutaandamana pamoja, tutakuwa na furaha na raha ya dunia hii. Hakika tutapewa nguvu mpya na tutapewa mawazo ya kuhubiria wengine, tutapata nguvu ya kuwaombea na kuwashauri, na hakika tutawapata wengine tuwatoe katikati ya hao watu ambao ni watenda mabaya. Je, ndugu yangu na dada yangu, umesikia huo mwito wa Mungu akisema ya kwamba usifungiwe nira na mwenye dhambi? Kwa hivyo Mungu anatusihi na anatuita tutoke pale, tufanyike watoto wake tukiwa duniani, atubariki, atuinue, hata tukimgoja aweze kutupata tukiwa tu tunaweza kuambatana naye kwenda mbinguni. Je, ndugu yangu na dada yangu, umeyasikia hayo? Unajisikia utatoka ama hautatoka? Sio lazima, lakini Mungu anakusihi utoke. Maanake baraka zako ameshika kwa mikono, atapatia nani endapo utaishi hapo katika dhambi? Maanake hawezi akaingia pale. Kumbuka Biblia imesema ya kwamba nuru na giza asiendi pamoja. Kwa hivyo Yesu na Mungu ni nuru, na ukiishi kwa dhambi hiyo pia ni giza, na Mungu hataweza kuingia pale. Kwa hivyo njooni nyote tumrudie huyu Mungu na tuweze kutoka katika hizo nira zake shetani, na Mungu wetu yuko tayari. Toka, toka na uje kwake Yesu. Mungu na alibariki neno lake. Amina. Asante Jehova Mungu, ni kwa ajili ya neno lako, neno lako ya waleo. Unawatafuta wale watu umewakomboa na wakarudi tena katika giza. Basi kwa nuru yako imeangaza na imewaangazia ili waweze kutoka pale, na wakija watafanyika watoto wako, watakuwa watumishi wako. Hakika utawapa talanta mbalimbali kwa ajili ya kazi yako. Tusaidie, wasaidie watazamaji, mkono wako wenye rehema Wa nguvu, wa uwezo ukawe juu yao, wawezeshe, kwa maana wakiwa peke yao hawawezi. Tuwezeshe sisi sote, twaomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo tumeomba, amen. Shalom, mtu wa Mungu.
Neema ya Mwenyezi Mungu inapaswa kuleta mabadiliko ya Mkristo. Mabadiliko namna gani? Mabadiliko ya kuishi bila kutenda dhambi, kujitenga na dhambi. Lakini mahali ambapo tumeweza na kufikia, tunatumia neema vibaya. Ninajua kwamba ninaenda kutenda dhambi, nimejipanga kutenda dhambi, lakini ninasema kwamba ni wakati wa neema. Ni wakati wa neema. Nitaweza na kutubu, nitaweza na kusamehewa, lakini usifike mahali uanze kuitumia hiyo neema vibaya. Ni kweli kabisa ni wakati wa neema. Neema ipo juu yetu, lakini tusije tukaitumia vibaya. Mkristo ameitwa kuishi maisha ya utakatifu kwa sababu ya ile neema. Ile neema ikatuokoa, ile neema hutuokoa, ile neema itatuokoa, lakini tusiitumie vibaya. Tumeitwa ili tukaweze yani kuishi maisha ya utakatifu, tukaweze ile neema ikaweza na kutusaidia tujitenge na dhambi, ile neema ikatusaidia indumu katika ushirika. Ushirika wetu uwe na ukaribu, tuwe na ukaribu na Mwenyezi Mungu, lakini sio kutumia neema vibaya. Kuitumia vibaya ni kusema kwamba ikaweza na kutenganisha na Mwenyezi Mungu. Ushirika wetu uje ufifie mbele za Mwenyezi Mungu ama katikati yetu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kutaka kutumia hiyo neema vibaya. Usitumie neema ya Mwenyezi Mungu vibaya, kusema kwamba nitaenda nitafanya hili, nitatenda hili, na kwa sababu ni wakati wa neema nitaweza tu nakuja na kusamehewa. Usitumie neema ya Mwenyezi Mungu vibaya. Neema ya Mwenyezi Mungu na kibali chake, ameweza na kukuonyesha hiyo neema akakuweka mahala fulani. Ameweza na kukubariki na hiyo neema, akakuongoza na hiyo neema, akakuweka katika ofisi fulani. Ameweza na kukubadilishia hata cheo, ameweza na kukuweka, yani hata jina lako limekuwa ni kubwa pale. Ameweza kupitia kwa neema yake, ameweza na kukubariki na vitu tofauti tofauti. Basi usitumie hiyo neema vibaya, maana ukiitumia vibaya, yani dakika moja tu, sekunde moja tu, anaweza akaiondoa, basi ukaachwa tu hivyo. Neema ya Mwenyezi Mungu ikikuacha mambo yameharibika. Neema ya Mwenyezi Mungu ikikuacha utakuwa unaona tu mambo yameweza na kuwa mengine, sio vile ambavyo yaliweza na kuwa. Basi na tuheshimu hiyo neema. Hiyo neema tusije tukaitumia vibaya. Ninakuhakikishia kwamba asubuhi ya leo ukitumia neema ya Mwenyezi Mungu vibaya, hata wewe utaangalia siku moja na uone kwamba ni kama amekuchukia, lakini sio yeye amekuchukia. Aliweza na kukubariki na neema na ukaweza na kuitumia vibaya. Basi tutunze hiyo neema, tutunze hiyo neema. Na kutunza neema ni kujitenga tu na dhambi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema kwa ndugu zetu ambao huenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.